Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali nawatetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hao watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na maseneta na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba tung'ang'ane kabisa, msiogope, msiogope hata kidogo. Na sisi to strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper. Na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ya watu ya huko ya huko ya huko, watu waesikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara, nilienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akaniambia nishuke. Sasa mimi nikaambiwa na wazee, wewe tengeneza gari yako. Wewe ndio driver na logbook ufungie upatie Reverend Dorcas akuwekee basi. Nyinyi mjenge chama ya Wiper. And the only way Kalonzo can succeed ahead in leadership ni akiwa na watu ya kutosha. MPs, governors, senators, MCAs and a Wiper so that he is strong. Akiongea na wengine hapo na nguvu. Lakini mnamchagua, mnawekea watu ya kila aina. Sasa kama hao wana MPs wengine wako kwa Kasongo wanamlima, ndio wanaambia Kasongo ati Ukambani haijafikisha kilo ya kutoa rais, na ni Wakamba wanaongea juu ya jamii yao, ati sisi Wakamba hatutaki kiti ya rais, hatujafikisha hiyo kilo, sisi hatuko tayari kuongoza Kenya. Akina Kawaya, you must deal with those characters in the coming election. Mtadeal nao, lakini Wakamba nyinyi mwache mchezo. Mimi naona nyinyi you are very good people, you are so kind. Kwetu wale wote wako na Kasongo, they are 68. Ikifika saa 2:30 watatangulia Kasongo nyumbani. Na nyinyi nataka wale wote wanapinga Kalonzo, wale wanampiga, mtawamalizana nao? Mtamalizana nao? Hii Kasongo anatusumbua sisi kutembea hapa. Achana na yeye. Finally, wachana naye, wachana naye. Finally, mmesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri, pahali inaitwa Kabiruini. Atakuwa na vijana 15,000. Kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao watu yangu. Mwambie hiyo 25,000 Mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees, si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill.